Leo nimekuja hapa kuona bandari hii. Bandari ilikamilika mwaka 2017, imekaa tu, nyumba zimejaa popo tu, mle ndani mmejaa takataka. Tena mafegia jana waliposikia mimi nakuja, nyie bandari nyie, hakuna mtu hapa. Nataka niwaagize tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ianze kazi bandari hii. Nenda mkajipange.
Niaba ya bodi yamesemwa na mkurugenzi mkuu, sisi leo tunakamilisha utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Alipofika hapa alisema kabla ya tarehe 1 bandari iwe inafanya kazi. Tuliyapokea yale maelekezo kama bodi, nazungumza kwa niaba ya bodi ya mamlaka ya bandari, tukaelekeza management ikamilishe yale ambayo yalikuwa hayajakamilika mpaka alipofika waziri mkuu, na tumefika sasa kama bodi kushuhudia yapo ambayo hayajakamilika kulingana na muda, lakini kila kitu cha msingi kinachotakiwa ili bandari iweze kufanya kazi kiko tayari kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati anashuhudia na kuyaona maeneo yote.
Juzi tarehe 18 mwezi wa 12 tulipokea ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alitembelea bandari hii na akatupa msukumo mkubwa kuelekea kutekeleza matumizi ya bandari hii ambayo serikali imeshawekeza pesa nyingi. Bandari hii itawasaidia wananchi wa Kagunga. Kwa hivyo bandari hii tunaweza kusema kistratejia ni bandari muhimu sana kiusalama, lakini pia kiuchumi. Tunayashukuru sana mamlaka ya bandari Tanzania na bodi ya wakurugenzi kwa sababu wamechukua hatua muhimu, na tunasema kwamba tunapenda kufungamanisha miradi mbalimbali katika serikali yetu. Hapa mamlaka mbalimbali zinakutana, lakini vile vile halmashauri ya wilaya ya Kigoma na yenyewe itaendelea kufaidika na mradi huu kwa sababu pia kuna soko la kimkakati. Kuna meli ambazo zinafanyiwa ukarabati. Kwa hivyo wananchi wa Kagunga na wananchi wanaotumia mwambao wa Ziwa Tanganyika watafaidika kwa kiasi kikubwa. Wananchi wa Kagunga na watumiaji wengine wa Ziwa Tanganyika, bandari hii itaendelea kuwasaidia na kuwapa faida kubwa, kwa sababu usafiri kuelekea Kigoma pia ulikuwa mgumu, lakini vile vile tunajua kwamba mamlaka ya bandari inawekeza kwenye miundombinu ya mawasiliano katika bandari hii. Tunajua mashariki ya Kongo kuna uchumi mkubwa wa madini, lakini vile vile Tanzania tuna soko kubwa sana upande wa mashariki ya Kongo. Kwa hivyo bidhaa mbalimbali zinazotoka katikati na viwanda vyetu vya mikoa ya katikati na katikati ya Tanzania zitaendelea kupata lango kuu la kwenda mashariki ya Kongo. Tunaona kwamba ni fursa kubwa kwa wananchi, sio tu wa mwambao wa Ziwa Tanganyika, lakini pia hata walioko katikati ya Tanzania.
Kuhusu eneo hili ambalo liko tayari kutoa huduma, na kwa kweli tayari jana tumeona baada ya kuwa tumefanya kampeni ya kimasoko kutafuta vyombo ambavyo vitakuwa vimekuja. Tumshukuru mmiliki wa kile chombo. Jana tumeona tayari bandari inaweza ikapokea boti zikaja kufanya kazi. Kwa hiyo tutoe wito kama ambavyo tumeomba huko nyuma na kama ambavyo kiongozi wetu hapa mgeni rasmi amesema, msisite kuleta boti zenu hapa, lakini tunajua tuna mwakilishi wa shirika la meli Marine Service Company Limited MSL. Tunawakaribisha hapa na meli yetu ya Liemba na nyingine ambayo serikali inatengeneza. Tulipata maelezo kutoka kwa captain kwamba kina cha hapa ni kirefu kuliko meli yoyote ambayo iko kwenye maziwa, ikiwemo New Mwanza ambayo inatengenezwa, ambayo itakuwa meli kubwa kuliko meli zozote za maziwa yote matatu. Lakini Amani ambayo inatoka Kalemie ambayo na yenyewe ina urefu hauzidi mita 4. Kwa hiyo hapa tunaweza kupokea meli zote. Itatusaidia sana kwa sababu tumewekeza, lakini tulikuwa na changamoto ya kupata hivyo vyombo. Na tunaiomba serikali, kwa kuwa mwakilishi uko hapa, moja, tuangalie uwezekano wa kuendelea Najua kuna juhudi kubwa sana kila kijiji kitapata umeme. Kwa hiyo tukipata umeme, bandari hii itakuwa ya manufaa zaidi. Pengine ilikuwa linapunguza ile kasi ya kukimbia. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa RUWASA, mmewahi kuleta maji kwenye hiki kijiji. Tulianza pakiwa pakame, lakini nyinyi mmetusaidia, tumeunga maji. Na tuna gara, tuna nyumba ya abiria, tuna sehemu ya generator, tuna sehemu za malazi. Najua wenzetu wa TRA wanaweza kupata changamoto ya kulala, walikuwa wananiambia kama watakwama sita sita kuomba bodi, tutengeneze basi hata kibanda cha mtu mmoja kusudi kama panachanganya hapa kibiashara nao waweze kukaa vizuri. Kwa sasa tuna malazi ambayo yanatosha maafisa watatu tu wa TPA, lakini kwa kweli kama kutakuwa na changamoto hiyo, tunaamini ni wajibu wa TPA kuhakikisha taasisi zote zinazofanya kazi bandarini tunaziwezesha sisi. Muhimu ni kwamba huu muundombinu utatusaidia pia kiuchumi, kwa sababu tayari tumeshawekeza bilioni 3.8 zile na tunaendelea mpaka labda bilioni 4.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.